Wapi nduru ya Bernard we? Bernard. Yeah.
Thank you DJ. Utawala mpo? Eastlando mpo? Utawala mmetawala kwa kila kitu. Warembo. Na mmeng'ara. Na kuna madem smart kama madem wa Eastlando. Nadanganya? Msichana wa Eastland anabadilishanga skirt ama longi 4 times a day. Why? Because Gikomba na Korogocho kuna skirt za 10 bob na mbao na mbao mbao na longi. Utawala mmetawala kwa kila kitu. Kitu imetushinda hapa Eastland kutawala ni umaskini. Hapa Eastland umaskini. Unajua watu wajui maana ya umaskini. Kuna 3 types of umaskini. Umaskini is not necessarily ukose pesa. Umaskini number 1 inaitwa temporary maskini. Number 2 ni international. Number 3 ni hohehahe. Umaskini temporary ni umaskini gani? Mwanaume msichana mrembo anapita mbele yako na uko busy na simu. Wewe ni maskini temporary. Uko na umaskini wa mistari na ma feelings. Umaskini number 2 ni international. International unapata mtu ametoka hapa Kenya anaenda Amerika kufanya casual works. Casual job kwa Amerika ni kazi kama kuosha paka. Kuosha paka. Kuna kazi ingine ya aibu ndugu yangu, watu fanye mjengo hapa Kenya. Unaenda Amerika kuosha paka. Kwani hapa Kenya tuko na paka wangapi? Tuko na paka wengi, mpaka wengine siku hizi tunapika nao sambusa. We ni maskini international, you've taken your maskini to the highest level. Mtu anaosha paka kwa sink. Sabuni imeingia kwa macho ya paka ya mzungu. Paka inalia, unasikia mwanaume mzima anabembeleza paka. Maskini international. Ati anaita paka Tony, I'm almost done, just relax. Meow, just relax. Maskini international. Unatoka hapa Kenya ukiwa binadamu, ukifika Amerika umegeuka scratch card, una scratch mgongo ya masoso. Aibu. Binadamu ni mzuri mwenye anakuwa na aibu. Ukirudi hapa Kenya una maringo. Nyanya yako mwenye amezaa baba yako anakwambia Ochola, nisugulie mgongo. Unamtafutia kijiti. Maskini international. Maskini hohehahe. Ukitaka kujua we ni maskini hohehahe, ushaifika situation yenye kitu inaweza ingia kwa tumbo yako, uko nayo sure, uko sure bet. Na iendi kwa magoti, inaenda kwa tumbo, ni mate. Maskini hohehahe. Mate tu. Ukibalance diet labda ukule vako. Maskini hohehahe. Ukitaka kujua wewe ni maskini hohehahe. Umaskini ingine inakufikishanga situation mpaka watoto umezaa. Umezaa watoto, watoto unajua ukianza kuzaa, wanaanzanga kuongea baba, mama, babu. Watoto wako umezaa kwa shida mpaka maneno wanaanza kutamka sisi shida. Ta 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 tabu. Maskini hohehahe. I'm just trying to explain what a maskini hohehahe is. Ukifika stage hapa Nairobi, stage yenye unaomba chumvi kwa jirani. Hakuna kitu ya aibu kama chumvi. Heri uombe duster, jirani atajua hiyo ni usafi. Chumvi.
Chumvi kama mtu wa 145 years old, so wa 145 years tunasema amekula chu. We mwanaume wa 30 years, chumvi umemaliza saa ngapi? 30 years. Seriously. Maskini hapendi tabu, hapendi aibu. Kwa mfano uko kwa nyumba ya mabati, mko kwa plot ya watu watatu, uko katikati. Jirani anapika, mwingine anapika, na we nyumba yako ndio uko quiet. Maskini anaonanga aibu. Sauti inatoka pale the, huku the, nyumba yako imenyamaza. Unajishuku ni kama wanakutangaza. Hapo ndio unaanzanga kuchoma sufuria, alafu unamwagilia maji the. Alafu kwa sababu ya harufu ya kitunguu pia hutaki kujiaibisha. Harufu pia una introduce. Unaamua kuenda Sara unachoma kikombe ya plastic inakuanga na harufu ya nguruwe. Thank you so much.